Mimi kwa majina naitwa ORIA TIBIM, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I think before Oe, nani wacha niongee bwana.
Songa na
Before utoke nyumbani ukikuja Nairobi, ni nini unachaguanga, ni nini unataka na maisha yako, Mr.
Ako wapi?
Speaker?
Aletwe hapa.
Omos, Omos.
Jokala songa bwana.
Ongeza. So nataka kusema hivi.
Ne changna magi be gipimi ing'e osiepa gichoro.
Wacha niongee.
Ok ne gimulikan kawuo.
Wacha mwenye atakuja kupiga Oria akuje kupiga Oria. Nataka kusema hivi. Mimi nilitoka Siaya County nikikuja hapa Nairobi. Unasikia? Nikikuja hapa Nairobi. So hata ukifanya kitu ili ufurahishe wengine, jua siku yako itafika. Mimi nataka kusema hivi. Mavijana, wakati unatoka nyumbani ukikuja hapa Nairobi, unakujanga ukiwa na mission na ambition na maisha yako. Au kujangi utumiwe kama goon, au kujangi utumiwe kama puppet ya mtu. Na mimi nataka kusema hivi, usiku tafadhali ushaongea. Mimi nataka kusema hivi.
Hiyo kenye unatafuta utapata tu.
Kwa kitu ilifanyikia Peter Salasya was a bad thing and I really condemn it. Peter Salasya is a member of parliament. Do you know the meaning of member of parliament? That person anafaa kuwekewa security, tight security. Mtu yoyote tu ana surround tu hata karibu na yeye anafaa kukuwa anarestiwa, anaendanga huko. Ni nini unakaribia mheshimiwa? So kitu ilifanyikia hapo Nyayo Stadium ni kitu mbaya na tuna condemn. Na sisi tunataka kusema hivi kama vijana, sisi tuko na future bright, lakini wakati unatumiwa upige mheshimiwa kama goon, hakuna siku maisha yako itawahi funguka. Hakuna. Utasema umerogwa, utasema umekuwa bewitched, lakini vitu unafanya ndio vitu imekuroga. Kazi inakuja tu kwa vitu unafanya, na hiyo ndio kitu nasema. So naona sasa hii pressure iko mingi, pressure iko mingi.
Leo jaribu. Leo jaribu. Leo jaribu.
Kutusi Raila. Funga hizo kamera sahi. Funga kamera, funga. Hakuna kutusi.